Info Channel. Subscribe now.
Ndugu wananchi, leo tarehe 31 Disemba tunauhitimisha mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya njema.
Yes bana, niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza link ya Gangana Infoz Channel ili watu mbalimbali waweze kuenjoy na yale matukio ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia niseme tu asante Mungu kwa kibali ambacho umeweza kutupatia kuona mwaka 2025 na taarifa kedekede ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Rais Samia atoa salamu akiagiza udhibiti ajali za barabarani. Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema mwaka 2024 Tanzania ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani, ikieleza idadi ya watu waliofariki dunia ni 1715. Rais Samia amesema hayo alipotoa salamu za mwaka mpya kwa Tanzania jana Disemba 31 mwaka 2024, ambapo ulikuwa ni mkesha wa kukaribisha mwaka mpya mwaka 2025. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kati ya Januari hadi Disemba mwaka huu nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali zipatazo 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu wapatao 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine wapatao 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ya ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa ni uzembe wa madereva, uendeshaji hatari na mwendokasi, ambayo kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote ambazo ziliweza kujitokeza. Amewataka Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Hata hivyo, amesema mwaka 2024 ulikuwa wa kihistoria wenye mafanikio na unaotoa matumaini zaidi unapoutazama kesho ya taifa. Amesema katika jitihada za kutekeleza majukumu yake alifanya ziara katika baadhi ya mikoa ambako alijionea hari na hamasa ya wananchi katika ile kuleta maendeleo ya nchi, kuanzia Morogoro hadi Rukwa, Mwanza hadi Ruvuma na Zanzibar, kote niliona kazi inaendelea. Serikali inatekeleza majukumu yake, wananchi wanajituma na mabadiliko yanaonekana. Kuhusu uchaguzi, Rais Samia amesema mwaka 2025 ni mwaka maalum kwa maendeleo ya kisiasa na kidemokrasia nchini kwa kuwa utafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na kwa upande wa Zanzibar watachagua rais, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Miongoni mwa maandalizi ya awali ya uchaguzi huo ilikuwa ni kufanya mashauriano na wadau wote wa kisiasa yaliyopelekea kurekebisha kwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni imani yetu kwamba sheria hizi zitatuongoza vyema katika kusimamia kwa ufanisi uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika siku zijazo. Nitoe rai kwa wananchi na wadau wote wa uchaguzi kuhakikisha tunaidumisha sifa ya nchi yetu ya kuwa na demokrasia inayojengeka juu ya misingi wa uhuru na haki, amesema. Amesema uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba mwaka 2024 tarehe 27 ulifanyika kwa amani na utulivu. Katika uchaguzi ule, kwa mara ya kwanza wagombea ambao hawakuwa na washindani ilibidi wapate ridhaa ya wananchi kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Hii imeondosha rasmi utaratibu wa kupita bila kupingwa, ambavyo ni hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia ya nchi yetu, amesema. Amesema nchi imeendelea kusimamia utekelezaji wa falsafa ya fuara inayohimiza maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga nchi. Vilevile tunaendelea uhuru wa habari unaoashiriwa na idadi kubwa ya vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni kupitia vyombo mbalimbali, hata uhuru wa kukusanya na kujumuika, amesema. Katika utekelezaji wa mapendekezo ya Tume Haki Jinai, amesema mwaka 2025 serikali itakamilisha sera na kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali zinazohusisha na masuala ya haki jinai. Tutaendelea pia kutoa msaada wa kisheria kwa wahitaji. Hadi sasa jumla ya wananchi wapatao 495,552 wameshanufaika na msaada wa kisheria wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, amesema. Amesema serikali itaendelea mchakato wa kupata maoni ya wananchi ili kukamilisha uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kuwezesha kuanza utekelezaji. Niwapongeze wananchi wote waliochangia katika mchakato huu, niwasihi tuendelee kutoa maoni yetu hadi mchakato utakapokamilika, amesema. Katika hatua nyingine, amesema serikali itapokea ripoti ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi itakayosaidia kuboresha wigo na mifumo ya kodi na kustawisha mazingira ya kibiashara nchini. Kuhusu uchumi, Rais Samia amesema mwaka 2024 ulikuwa wenye neema na mafanikio, uchumi wa nchi ukiimarika na kuwanufaisha wananchi mbalimbali. Amesema kati ya Januari hadi Juni mwaka 2024 uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2023. Deni la taifa nalo liliendelea kuwa himilivu, mfumuko wa bei umebaki ndani ya lengo la asilimia 3, hali iliyochangiwa na sera madhubuti ya kifedha, amesema. Amesema imeshuhudiwa ongezeko la uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Amesema kati ya Januari hadi Novemba 2024 imesajiliwa miradi ya uwekezaji ipatao 865 yenye thamani ya dola bilioni 7.7 za Kimarekani inayotarajiwa kuzalisha ajira zipatazo 205,000. Kuhusu miradi ya kimkakati, amesema baadhi ya imeanza kutoa huduma, akikemea vitendo vya kuhujumu. Amesema bwawa la Julius Nyerere limeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma za umeme nchini kuimarika. Uzalishaji kwa sasa umefikia jumla ya megawatt 3169 ikilinganishwa na mahitaji ya megawatt 1888. Mradi wa reli ya kisasa SGR unatoa huduma kutoka Dar es Salaam kupitia Morogoro hadi Dodoma, amesema. Amesema shirika la reli Tanzania TRC lilikuwa linasafirisha wastani wa abiria wapatao 300,000 hadi 400,000 kwa mwaka, lakini ndani ya miezi mitano ya huduma za SGR zaidi ya abiria wapatao milioni 1.2 wamesafirishwa na reli hiyo. Hapa nataka nisisitize kuwa miradi hii ni yetu sote na imejengwa kwa kutumia rasilimali zetu, hivyo tunawajibika kuitunza ili itunufaishe sisi na vizazi vijavyo ambavyo vinatarajiwa kutokea siku ya kesho. Vitendo vya kuhujumu miradi hii ni kulihujumu taifa, amesema. Amesema miradi hiyo inatarajiwa kuanza utekelezaji mwaka 2025 ni ujenzi wa barabara ya haraka kutoka Kibaha hadi Chalinze yenye urefu wa kilomita 78.9. Miongoni ni mingine ni wa ukaguzi wa lazima wa vyombo vya moto chini ya shirika la uzalishaji mali la jeshi la polisi, mradi wa mabasi endayo kwa haraka BRT chini ya DART na mradi wa ujenzi wa jengo la biashara na hoteli ya nyota 4 katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA. Miradi hiyo amesema itatekelezwa kwa uwekezaji kwa njia ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi PPP ili kuongeza ufanisi katika sekta ya uzalishaji na huduma. Amesema mpaka sasa kuna miradi ipatayo 74 ya ubia iliyopo katika hatua mbalimbali za maandalizi na utekelezaji. Kupungua kwa msongamano.
Rais Samia amesema serikali itatoa kipaumbele kutekeleza miradi ya kupunguza misongamano katika majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma ili kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji iliyokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi amesema ni barabara za mzunguruko katika jiji la Dodoma ambazo umefikia asilimia 80 na upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya ambao umefikia asilimia zipatazo 20. Mingine ni awamu za 3 na 4 za miundombinu ya barabara za mwendo wa kasi jijini Dar es Salaam, pia kuanza huduma kwenye awamu ya pili kwa njia ya Mbagala iliyokamilika. Mapema mwakani tunatazamia reli ya SGR ianze kusafirisha mizigo kwa vipande vya Dar es Salaam hadi Dodoma kiasi cha tani milioni 1 kwa mwaka. Lengo ni kukuza ushoroba wa kibiashara na kimaendeleo, uchochezi, uzalishaji na ajira kwa wananchi kote inapopita miradi hiyo. Bana, hii ni moja ya hotuba ambayo iliweza kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni kukaribisha mwaka wa 2025, ambapo alizungumzia mambo mengi ambayo aliweza kujitokeza kwa mwaka 2024, lakini ile miradi ambayo inatarajiwa kuendelezwa mwaka 2025 nayo ametoa dodoso kupitia hotuba yake ambayo aliifanya siku ya jana. Bwana Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na undani wa zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.